Mradi wa bwawa la maji la Kwenkambala lililopo wilayani Handeni mkoani Tanga siku za nyuma uliwahi kukumbwa na changamoto katika utekelezaji wake.
Kwa akili tu ya kawaida hapa unauliza hilo bwawa liko wapi? Kwa hiyo hapa kuna uhuni, kwa kuna ushirikishaji mkubwa baina ya wakandarasi wetu na hao wataalamu wetu. Lazima tuchukue hatua na kazi itaendelea kuhakikisha mradi huu unakamilika na watu wapate huduma ya maji safi na salama.
Kitendawili hiki kimeteguliwa baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuleta mitambo mahususi kwa ajili ya uchimbaji wa mabwawa ya maji, na hapa waziri mwenye dhamana ya maji nchini Jumaa Aweso anaweka jiwe la msingi katika mradi huo uliokwama hapo awali.
Maji! Maji!
Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Handeni ya maendeleo inaonekana.
Makofi mengi na vigelegele. Jiwe la msingi ujenzi wa bwawa la maji Kwenkambala limewekwa na Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2024. Historia imeandikwa. Makofi mengi na vigelegele.
Mi Handeni naifahamu vizuri. Nilikuja hapa hali ilikuwa ni mbaya sana. Unamuuliza mkandarasi nionyeshe bwawa, analitafuta yeye mwenyewe aliona. Unauliza kibanda kilikuwa kimejengwa mitaa ya hapa nadhani. Unauliza hichi kibanda kiasi gani? Ilikuwa ni aibu. Lakini nikasema hawa nitashughulika nao. Leo nimekuja nimeona kazi inayofanyika, kwa kweli nimefurahi sana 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 ndugu zangu. Hamisi njoo, uko wapi? Huyu mara ya kwanza nilipokuja ndio alikuwa msimamizi wa hili bwawa, na mambo yale yaliyofanyika mimi sikuridhishwa, nilimsimamisha kazi huyu. Lakini mimi naheshimu taaluma. Nilikaa siku moja nyumbani nikajifikiria, nikasema huyu najua uwezo wake, yamempata masaibu gani? Nikamwita ofisini nikazungumza naye, nikamwambia yule mkandarasi atolewe, nataka hii kazi ukaisimamie, ufanye wenyewe, ifanye wizara. Ama kweli wagomba nao ndio wapata nao. Kufanya kosa sio kosa, mbaya kurudia kosa. Umeniheshimisha sana sana. Mimi nimekusamehe leo, nimekusamehe kesho, mpaka huko kwa Mungu nimeshakusamehe. Ufanye kazi Hamisi. Eneo la Handeni, hasa eneo la mabwawa, ni eneo ambalo lilichezewa kwa muda mrefu sana. Kenda Mkata bwawa lilichezewa, watu walikula hela na maeneo mengine. Sitarajii na sitegemei kuona mambo yale aina yale yaendelee kutokea. Huu ni mwanzo mzuri, tunaenda vizuri, lakini dalili njema, wanasema baada ya ziki sio ziki, baada ya ziki faraja. Mitambo hii tunaoifanyia kazi leo ameinunua Daktari Samia Suluhu Hassan. Nimefarijika kuona mitambo ambayo imenunuliwa na Mheshimiwa Rais, kazi inafanyika. Tumekuja kuianzia hapa Handeni. Nataka niseme Daktari Samia Suluhu Hassan ni suluhu ya matatizo ya wanahandeni na Watanzania.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.